Karibu katika madhabahu ya Biblia Times. Namshukuru Mungu kwa neema hii, asante. Namshukuru sana kwa maana amenipa kibali kuja tena mbele zako katika YouTube channel hii na madhabahu hii ya Biblia Times. Na leo tunaenda kuangalia dalili 8 ambazo zinaonyesha wazi kwamba una karama ya unabii. Dalili namba 1 ni kwamba unachukia dhambi, na huu ni msukumo wa ndani kabisa ambao unatoka kwako. Huu ni msukumo wa ndani kabisa ambao unatoka ndani yako, na ni wazi kwamba kuna maagizo ambayo Roho Mtakatifu anakupa, kwa sababu karama ya unabii ni karama ambayo unahitaji kuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu. Huwezi ukachukia dhambi na kukemea dhambi kama wewe mwenyewe ni mzambi, kama hao hao ambao unawakemea. Manake lazima uwe umeshatengeneza mahusiano. Lakini dalili namba 2, unataka kusaidia wengine na kuna muda hata unasahau. Kuna muda unasali kwa ajili ya wengine mpaka unasahau kujiombea wewe mwenyewe. Ukisoma katika ile Ezekieli 22:30 inasema kwamba Bwana anamtafuta mtu ambaye atasimama katikati na kuiombea nchi yake. Maanake hawa ni watu ambao wanajulikana kama manabii. Kwa hiyo ukiona una kiu kama hiyo, mara nyingi unaombea sana wengine, ndani yako kuna karama ya unabii. Lakini pia namba 3 ni matukio unayoyaota yanatokea, kwa sababu neno la Mungu linasema mara nyingi sana Mwenyezi Mungu katika ile Ayubu anazungumza na sisi kupitia njozi na pengine kupitia pia kitu ambacho tunaita maono. Kwa hiyo unavyokuwa na mahusiano karibu na Mungu, vitu vingi ambavyo unaviota vinakuja kutokea, basi fahamu kabisa kwamba ndani yako una karama ya unabii. Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe kuhusiana na future, wakati ujao, na hiyo ndo kazi ya nabii pia. Lakini dalili namba 4, unaweza kufahamu huyu mtu anataka kuzungumza nini. Yaani unaweza kuwa umeitwa sehemu, mtu akataka kuzungumza kitu, alafu kabla huyo mtu hajazungumza, Roho wa Mungu akawa ameshakwambia kwamba huyu mtu anaenda kuzungumza kitu fulani. Na hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna mahusiano kati yako na Roho Mtakatifu, na ndani yako kuna karama ya unabii ambayo sasa unapaswa kuiombea, lakini pia kuichochea ndani yako. Na changamoto kubwa ni kwamba watu wengi wakishafahamu wana karama fulani wanatulia. Ni vyema zaidi ukiombea hiyo karama, ukaichochea zaidi na ukamwambia Roho Mtakatifu kwamba kiukweli nahitaji karama hiyo kutoka kwako, na kuomba maombi ambayo yatafanya Roho Mtakatifu aone kweli unastahili. Lakini dalili namba 5, unakuwa na kiu kubwa sana ya kumfahamu Mungu. Yaani kiu yako ndani yako inakuwa ni kumfahamu Mungu. Lakini sio tu kumfahamu, unataka kuhakikisha kwamba unakuwa msafi mbele zake. Unataka kuonekana mbele zake kwamba haumuumizi. Unakuwa na maumivu pale ambapo unaingia katika dhambi, unaanguka katika dhambi, unaumia sana sana sana. Na mara nyingi unakuwa mtu ambaye unatamani zaidi kumfahamu, hasa kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kufanya matendo mema, kwa matunda ambayo ni mema. Ukiona hivyo basi una karama ya unabii. Namba 6, kuna muda ukiangalia jambo fulani unaona kuna tofauti. Yaani unavyolichukulia wewe na wengine wanavyolichukulia ni tofauti. Pengine kuna jambo ambalo liko mbele zenu na watu wote wanaona kama haliwezekani, lakini wewe ukiliangalia unaona like hili jambo sio gumu kama ambavyo wao wengine wanalifikiria. Na pengine kwenye mawazo pia mitazamo yako inakuwa tofauti na wengine, lakini remember ni mitazamo ya kimungu, sio mitazamo ya kidunia. Watu wengine wanachukulia jambo fulani ni gumu sana, lakini wewe ukiliangalia unaona kwamba linawezekana na halina ugumu wowote. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe una karama ya unabii, kwa sababu karama ya unabii inahitaji uwe na moyo ambao ni tofauti na wengine. Unamuona Nabii Elia akiwa katika mazungumzo na wale manabii wa Baali, wale watu ambao walikuwa wanamtumikia Baali, Anaita moto, confidence ni kubwa sana, anaita moto kutoka mbinguni na unashuka. Lakini pia anawakejeli, anawaambia Mungu wenu pengine amelala, pengine pigieni makelele ili aamke. Hiyo ni wazi inaonyesha alikuwa anajiamini, alikuwa anaamini kwamba hiki kitu kinawezekana. Lakini kwa mtu wa kawaida ilikuwa ni ngumu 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 sana kuamini kwamba hicho kitu kinawezekana na ni kirahisi sana sana, kwa sababu ya ile imani ambayo anakuwa nayo ndani yake. Imani kubwa sana ambayo imekuwa imewekwa ndani yake. Nabii yoyote yule lazima awe na imani kubwa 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 sana, na hiyo ndio ambayo inamfanya aone tofauti na wengine. Namba 7, unaamini kila kitu kinawezekana. Hii kidogo inaweza ikawa inafanana na ya juu, lakini tofauti yake ni kwamba kuna wakati ambao unaweza ukawa unapitia nyakati ambazo kila mtu ambaye anakuzunguka anaweza akawa anasema kwamba hiyo haiwezekani, hili jambo haliwezekani, lakini ndani yako inatoka sauti ambayo inasema hili ni jambo ambalo ni jaribu, na pengine Mungu anakupitisha ili uweze kuwa mkubwa zaidi ya hapa ambapo upo. Amina. Kwa hiyo hiyo pia ni dalili ya kwamba una karama ya unabii. Namba 8 ni pale ambapo kuna wakati unakuwa umekaa na mtu, pengine huyo mtu anaumwa kichwa, na hayo maumivu pia unaanza kuyasikia kila wakati unavokaa na mgonjwa, pengine anaumwa miguu, unasikia maumivu ya miguu. Pale ambapo anaumwa tumbo, unasikia maumivu ya tumbo. Sasa ukiona hivyo ufahamu kabisa una karama ya unabii ambayo moja kwa moja inaendana na karama ndani yake, pia inaweza ikawa na karama ya uponyaji. Amina. Kwa hiyo lazima ufahamu hilo pia, lakini nitakuongezea, nilikwambia ni 8, nitaongeza namba 9. Namba 9 ni kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe ataidhihirisha karama hiyo. Ataidhihirisha kwa maana ya kwamba kile ambacho utakifikiria ndani yako, utakizungumza, kitatokea. Tunamwona Elisha anamwambia yule mama, mwakani tarehe mwezi kama huu utajifungua mtoto, na inakuja kutokea. Maanake Roho Mtakatifu mwenyewe atamanifest kwako na itatokea. Kile ambacho atazungumza na wewe basi kitatokea. Ile sauti ambayo utaisikia ndani yako itaenda kutokea kama ambavyo ulivyoisikia. Tumsifu Yesu Kristo. I hope umenielewa katika dalili hizi, lakini tumuombe Roho Mtakatifu azidi kutusaidia zaidi. Haziishii hapa, kuna dalili zaidi ya hapa. Muombe Roho Mtakatifu azidi kukufungua, kukuonyesha. Na kama umeipenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na kama una karama yoyote ile ambayo unaiona ndani yako, muombe Roho Mtakatifu aichochee. Muombe Roho Mtakatifu rehema za Bwana wetu Yesu Kristo zikae juu yako, ili karama hiyo ikadhihirike na kumanifest katika ulimwengu huu wa kidunia, kwa maana chochote huanza katika ulimwengu wa roho kabla hakijatokea katika ulimwengu huu.